Yako mambo mengi tuliyojifunza kwa hayati Edward Ngoyai Lowassa, lakini moja kubwa katika maisha yake yote, hakuwahi kunyanyua kinywa chake kurudisha mapigo kwa mapambano yote aliyoyapitia katika safari yake ya maisha. Na mimi niombe rai yangu tu kwa sisi tuliobaki hai, tuishi katika kweli, tusitengenezeane ajali, tushikamane. Na leo tunapomsindikiza na kumwenzi hayati Edward Ngoyai Lowassa, tukumbuke mema yake na tutambue mchango wake aliofanya. Najua kwenye siasa kuna mambo mengi, hata katika umri wetu wengine wadogo tumeyasikia na kuyaona mengi, lakini kikubwa tumtangulize Mungu kabla hatujafanya jambo wala kumtendea mtu. Nitumie rai hii kuwaomba wanachama, wapenzi na Watanzania wote ya kwamba siku ya kesho tujitokeze kwa wingi kama ambavyo ratiba imetangazwa na Waziri Mkuu wetu kutoa heshima zetu za mwisho pale Karimjee. Lakini kipekee sana ningeomba siku ya Alhamisi, nadhani ndio tarehe 15, niwaombe sana, sisi wenyewe tutakuwepo KIA uwanja wetu wa ndege kumlaki, na niwaombe Watanzania wote walioko Kilimanjaro, Arusha mpaka Monduli tujitokeze kwa wingi tutakaoweza kwenda airport, lakini wale tutakaoweza kukaa barabarani na kwa tamaduni zetu tuweze kutoa heshima yetu ya mwisho kwa baba yetu, mwalimu wetu na kiongozi wetu. Na kwa kweli huko aliko atafarijika. Yako makundi mengi aliyagusa katika maisha yake. Hata wanafunzi waliosoma sekondari za kata wanapaswa wajue ni ushupavu wake na umahiri wake wa kusimamia na kuleta matokeo chanya yaliyoweza kuwabeba watoto wengi wa maskini na wakulima na kupata fursa ya kuendelea na masomo yao.